Asante sana. Our chief guest today, Madam Rita, the head teacher and your team of Kinyona Primary, the principal Kinyona Secondary and your team, the clergy, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Hamjambo. Nĩ riũa rĩahiũha mũno ĩ, tũtigũikara mũno. Madam Rita, I want to take this opportunity to welcome you and your team of Key. And I'm very, very grateful. I thank God for this day that you are able to come. Welcome to my home. This is where I was born and brought up. My class 1 was down there. Class 2 was around here. That was my class 3. And I was in that class in class 4. Class 6, I was in 6B there. So this is where I was born and brought up. And so I'm grateful to be back to my roots. It's not the first time to come here. I like coming to encourage these young ones. And I will say, out of my Azimio campaigns, if there's something I will say I got is for God to connect me with you and your team. Aciari mũrĩega? Mwĩha, aciari mũrĩega? Tũtigithanie ũguo nyone kana mwĩkuo. O mwĩkuo i? Thank you mũno. Mũtumia ũgwĩtwo Rita. Rita nĩ Mũkenya, reke njarie na Gĩkũyũ nĩguo mũnyite wega. Kuna wazazi ambao hawaelewi Kikuyu? Wako? Kwa hivyo nizungumza na Kikuyu, Kiswahili ama Kizungu? Kiswahili. Ni mix. Sawa. Huyu madam anaitwa Rita. Wakati nilikuwa nimeenda kusukuma baba, si mnajua nilikuwa nafanya kampeni za Azimio. Na nikawaambia mchague baba mkanilete down, lakini ni sawa tu, tulianguka hagĩcora kamundu na Ngai agĩtuga rĩo Ngai. But we moved on. Si siasa ziliisha. And we said we move on and we support the team that is governing now. Because if we don't work with the government and we start fighting, we will not go very far. And because for the sake of the peace of this nation, and especially for the peace of education that our children will not miss school because of political instability, I chose to support the government of the day. It doesn't mean that I will not correct them where they go wrong. We have elected leaders, we have Akina Liz, we have the area MP, we have the governor, we have the senator, and the women rep. So we work with them. I'm able to support where I can be able to support. But most important, I also come back home. Huyu Madam Rita, tulikutana na yeye, tulikuwa tumeenda, ilikuwa ni Kakamega. Yeah, ni ya Kakamega, Luanda. Na ule mtu alikuwa amenipeleka huko ni Mama Ida Odinga. Na yeye alikuwa ameenda kufungua library kama hii, shule ilikuwa huko Kakamega. Vile niliona nikajua sasa hapa lazima nitakuwa mjanja. The first thing lazima kwanza nikuwe rafiki wa Rita. Na mkiona Rita hapa ni Mkenya, lakini yeye anaishi Canada. Pahali inaitwa Toronto. Na mnaigua, mnasikia hiyo? Ati Canada ku. Na ametoka na ni Mkenya. Mwamanyita? Unanisikia vizuri? Lakini yeye mwenyewe she's a lawyer by profession. Ni wakili. Na wale wataingia kwa hiyo library mtaona ametengeneza mpaka kuna constitution ya library ametengeneza hapo. And so she went and came back to Kenya to support our schools with libraries. Na amejenga nyingi, ziko 50 something, 50, 46. Ako Kenya, ako 13 counties ameingia Kenya. Hajawahi fika hapa Murang'a, it's her first time to be here. Amejenga library moja Ghana na moja Tanzania. Kwa hivyo mpigieni makofi ya kumkaribisha hapa kwetu. So wakati tulienda kufungua library, I requested, I told her, I have my schools, I have a primary I came from, and I saw the way the children were happy. I said I would also want our children in Kinyona to be happy. So we agreed. Thank you so much Nyakundi, kwa sababu alitupatia kijana anaitwa Nyakundi, wakashikana na Titus kutoka kwa ofisi yetu. Hata huyu Titus, even him, he was in this school, has gone through to school, Titus Wairati, na anafanya kazi kwa ofisi yangu. And so we started a journey last year. Hii library iliisha and she did not have time to come and open officially. The time she was coming to Kenya, sometimes I was away. And we thank God that this is the day that the Lord had made that we have to come and open today. Tumpigie makofi mazuri. Na kwa sababu wa muda, ninge request mwalimu Wazazi, kabla muende nyumbani, unajua mnaona tu mlango, mfunguliwe, muingie, muone hiyo library. Iko na screen kubwa, iko na vitabu. Hata nyinyi wakati umechuna majani umechoka, you can also come and pick a book and read. Mumenisikia vizuri? Mnachekelea wazazi? Mabuku maria meko, the books that are there, si ile vitabu ati ni ya classes. Kuna vitabu za maneno ya life, kuna vitabu za kanisa, kuna vitabu nyingi sana. Ukiingia hapo upate kitabu utasoma. So it's not just for the students. Even you parents, you can benefit from that library. Na unaweza jua mambo mengi sana, hata maneno ya careers. Wale watoto wetu wamemaliza form 4. Na nataka tuwe na mpango mzuri. I want to have a good program with the teacher so we can have schedules. The students who have cleared form 4 and they are in the village, they can also have a time that they will be coming in. They have their time in the library, wakuje wasome. Kuna vocational books, and Madam Rita has told me she'll bring more books there. They can be able to learn many things about their careers. Kwa sababu wamemaliza form 4, what is next? And there are many career books there. For the secondary school, Kinyona, even yourselves, there are books there that are for you, books that will teach you life skills, books that will teach you about the effects of drugs abuse. Itawambia maneno ya marijuana, I know you guys know it. Sasa mtaenda usome, you see the things that are there, things about your career, what you want to become, and they are very good, good books that you can also read to improve on your literature. Na kizungu yako na kuandika na kila kitu. Science, maneno mengi sana. That library has all the books. They are not books that you read in class, but they are books that you will find them and they are going to help you in your life. The things that you're going through, whether it is mental health, things about social skills, things about your life, making decisions, they are very, very good, good books. And I know you have principal, we have agreed. Watapanga na mwalimu, mtakuwa na session. And there is also a computer. I am going to look for Safaricom Foundation so that we can get internet. But even before you even get internet, there's a big screen where you can learn your biology, you can learn your chemistry, you can do things. It is, I am telling you, ukiingia huko hutaki kutoka. That's why we took a lot of time there. And I know this class has been there na wengine hawajui. To the students who are in Kinyona Primary, both junior and senior, the junior secondary school now, wengine wako primary school, you have all the books that you want. So I'm very sure walimu watapanga. Nimeona wengine kuna games huko ndani wanacheza, kuna vitabu wanasoma. Hakuna, and I want to say this, there's no library like this. I think in the entire of Murang'a County, this is one of its kind. County yote ya Murang'a. Na hata nikitafuta Kiambu, have you done anything in Kiambu? One in Kiambu. Yeah, so we imagine, Nyeri kunayo? Nyakundi, no in Nyeri. In Central Province, there are how many? Thika, M-Pesa Foundation, the Academy, na sisi. Can you imagine the book club for Key? Na ukisikia tunawaita Key, Key wana, ni short ya knowledge. Hebu sema knowledge empowering youth. Knowledge empowering youth. So the key, their work is to empower our youth with knowledge. Na wameanza na nyinyi. So ndĩrenda kũmũria atĩrĩ, ciana citũ nĩ mũgũthoma? Are you going to utilize the library? And I'm very sure, na wazazi muangalie, within the next 2-3 years, watoto wakisoma hizo vitabu, utaona hata their way of doing things will be different, their thinking will be different, na hawa wataenda mbali sana. Okay. Na mimi nataka kuwauliza wanafunzi, mnajua nilisomea hapa? Na kama nimekuwa mheshimiwa, nilisomea hapa class 1 mpaka class 7, nikaenda class 8 Matu Primary School, nikaenda Mugoiri Girls, na hatukuwa na library kama hii. Hatukuwa tumeona hizo computers, nimeona huko nyingi na hizo games na kila kitu. Sasa nyinyi si mtakuwa wadosi kuliko mimi? You want to promise me you are going to be better than me? Sasa I've done my master's, I've done my degree, my master's, I've now done my PhD, na nyinyi si mtaendelea hata kuliko mimi? Can you promise me that you're going to work hard? I want to see by show of hands that you use the library first. Let me see by show of hands wale wanataka kutumia library. Ama mshachoka already.
Na kama unataka kuinua mkono uinue hivi. Hakuna mtu anainuanga mkono hivi. Ukifanya hivi you're showing you're not sure. Let me see all the students, the hands that you're going to use the library. And I'll be coming to look at the register. Na wale watakuwa wametumia library sana, then I'll have a hidden, hidden gift. Ile itakuwa nikipeana every year. Na mwalimu atakuwa akiniambia nani amekuwa msomi sana in both primary, junior secondary na in secondary school. Umesikia hiyo maneno? Bishop Gatimu, you can also use the library, by the way. So we can organize with your teacher, whether it's over the weekend, it can be a Saturday morning or a Saturday afternoon. You can be coming in or any other day that we can have a schedule. Mnakuja, mnasoma. It's a very, very, very good library. Lakini I thought when you were going to stand here, you are supposed to jitetea kwa Rita. You tell Rita, pass through our school and see how we are doing and you know. Lakini mmesileki shauri yenu. Eh? Umenyamaza tu, mmempatia nyungu peke yake tu. Na mkanyamaza. Wengine nasikia hamna kawimbo, watu husema vitu kwa kawimbo bana, nini wachanua na kwa nini hamjajifanya mmechanuka? Eh? Anyway, Rita, when we get time, we'll go and visit these girls. The wonderful school, we started it from zero, from the first class, and through the help of the parents, we've been building. And we had a fundraiser last month. Is it last month? Yes. We want to do for them a modern dining hall. They eat from outside. If you have 5 minutes, you can just pass by there and just see for yourself. Then we'll discuss whether we'll manage to do for them a library. But for now, they can come also and use this one so that we can combine all our efforts together. Sitaki kuongea sana, mimi nataka kuambia Mungu awabariki. For the students, wale wako day school. Last time when we were here, we had your gift pack. So all these things that are here ni zenyu. Secondary school, Kinyona. Sawa sawa. Kila student atapewa, mtaenda mtaona ni zawadi gani. When we had come with the deputy president and we had carried gifts for you, but because of time we were not able to give you those gifts. So hiyo kila mtu ataenda na yake nyumbani. Sawa sawa. All right, for the secondary school. Sawa. Mko sawa? Number 2. Secondary. Hi. Hi. Mko poa? Mna perform aje? Ha? Tuambieni ukweli. Tuko aje? Tulikuwa na mean gani? What was your mean? Nasikia. Ilikuwa ni? Ha? Kwani hamkuambiwa? Kwani nyinyi mko kwa hiyo shule, si nyinyi mnajijulia? Ati? Ilikuwa? Mwalimu, what was your mean? 2 points, 2 points. Sasa 2.2. Sasa unajua me, I want you guys, do you know a school called Karega? Do you know they normally take 90, actually 99, almost 0.9 of their students to university? Na mnajua they are day scholars like you. So being in a day school does not limit you. First and foremost, nataka mtumie library, sawa? It's going to enlighten you and you will learn a lot of things, even how to handle yourself in life. Number 2, nataka mwalimu ataniambia zile vitabu mnataka, I'm going to buy you books to help you improve in your performance. Whether they are in this book. But he also promised me that the books, they will come and you read. Mtasoma? Wasichana hai. Mko hapa? Mnajipenda? Mnajipenda sana? Si msikubalie hao waambie wanawapenda saa hii bado ni it's still early, isn't it? Si tutasoma tumalize. Tutasoma tumalize. And you know, we normally say the higher you go, the cooler it becomes, isn't it? So the higher you go in education, you also become more beautiful. So hawa vijana wasiwaambie sasa mko beautiful. By the way, nyinyi mgojee. After some time mta believe ni yao. Hata nyinyi mtaenda mkutane na Rita kamzungu kama Rita ile. So sawa. So I will come to talk to you. But all I want to tell you, it doesn't matter whether in a day school, hata kama ni Kinyona ama ni wapi, God can bless you in the place you are in. All right? So we can get engineers from here. We can get doctors. We can get teachers.